Asubuhi hii cheka, amka nasi na usikike, utapata unachostahili. Na huu ni wasaa wa maswali ya papo kwa hapo katika mahojiano.
Karibu katika sehemu ya pili ya mahojiano, ikiwa ni saa 1 na dakika inakaribia kabisa kuwa na dakika 31 katika kipindi cha asubuhi hii, siku ya 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Nipo na Daktari Sofia Mlote, yeye ni kaimu msajili wa bodi ya maziwa na tunazungumzia maadhimisho ya wiki ya maziwa. Dr. Mlote, karibu sana studio.
Nashukuru sana mtangazaji kwa kutupa nafasi hii ili tuweze kuongea na umma kuhusu wiki hii ya maziwa ambayo itaanza tarehe 28 mwezi huu wa 5 na kilele kitafikia tarehe 1 Juni.
Ndiyo. Msikilizaji ama Mtanzania anajiuliza kwa nini wiki ya maziwa?
Wiki ya maziwa imewekwa ili kwanza kujua umuhimu wa maziwa. Maziwa ni mlo kamili kwa rika zote na maziwa ndio pekee ambayo yana virutubisho vyote ambavyo binadamu anavihitaji katika mwili wake. Na maziwa pia yanafaa kwa mtoto mdogo, yanafaa kwa vijana, yanafaa kwa wazee. Kwa hiyo maziwa kama maziwa, kama ninavyosema, ni mlo kamili kwa sababu maziwa ukinywa glasi moja utapata madini, utapata vitamin, utapata mafuta, lakini utapata pia carbohydrates zinazotakiwa katika mwili wa binadamu. Na ndio maana mtoto mdogo akizaliwa, wataalamu wanatuambia anaweza kukaa miezi 6 ananyonya tu maziwa ya mama.
Anapata maji mle mle, wanga mle mle, vitamini, protini, kila kitu.
Maji mle mle, wanga mle mle, vitamini, protini, tena kama maziwa kwenye ile kwa wazee ile ya kujenga mifupa ile calcium, phosphorus zinapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo maziwa ukinywa glasi moja kila siku utakuwa umefanya jambo zuri na umeufanya mwili wako uwe kwenye hali nzuri kiafya. Na ndio maana wiki hii ikawekwa ili kujulisha umma kwa nini tunasema maziwa ni muhimu katika mwili wa binadamu.
Tunaamini kwamba kampeni mbalimbali zimekuwa zikifanyika kuhamasisha watu kutumia vitu ambavyo pengine tumekuwa kama tunavipuuzia hivi. Sasa tukiangazia hili swala la uhamasishaji wa kunywa maziwa, vipi mafanikio yake? Watu wanakunywa maziwa?
Ndugu mtangazaji, nianze kwanza, uhamasishaji umekuja kama kazi mojawapo ya bodi. Bodi ya maziwa kama bodi ina kazi ya kuhakikisha kwamba inaratibu uendelezaji wa tasnia ya maziwa, ikiwa ni pamoja na kuzalisha, kusindika, kusafirisha mpaka kufika kwenye meza mtu anakunywa maziwa. Lakini sasa kazi kubwa ni lazima kuhakikisha maziwa yakifika mezani basi watu wapate nafasi ya kunywa maziwa. Sasa unywaji wa maziwa Tanzania tunavyoongea mpaka sasa, kwa mtu kwa mwaka anakunywa lita 47.
Ni nyingi ama kidogo hizi?
Ni kidogo sana ukilinganisha na shirika la chakula duniani ambalo linasema na linaagiza mtu anywe maziwa lita 200 kwa mwaka kwa mtu.
Ala,
Sasa ukilinganisha lita 247 tuko mbali sana.
lita 200.
Na ndio maana tunasema uhamasishaji huu ni muhimu, watu wanywe, kwa sababu ndugu mtangazaji, utajua hapa Tanzania kuna makabila mengi. Kuna makabila mengine yanaona kunywa maziwa ni ya watoto tu. Watu wazima hawatakiwi kunywa maziwa. Kumbe mtu mzima unatakiwa ule unywe maziwa pia.
Natakiwa wale ugali badala yake.
Lakini watoto mashuleni wanywe maziwa. Na katika uhamasishaji huu bodi imehamasisha, kuna shule ambazo zimewekwa ni sehemu mojawapo ya kunywa maziwa mtoto shuleni, angalau mtoto anywe angalau nusu lita kila siku. Na tumeona kwanza watoto katika kufanya vizuri mashuleni wamefanya vizuri, lakini utoro ule haupo. Kwa hiyo kwanza tumeona pia hata zile enrollment zimeongezeka katika shule zile ambazo wamewekwa program ya kunywa maziwa mashuleni. Lakini pia performance imeongezeka kwa sababu maziwa mtoto akinywa glasi moja kila siku inamjengea akili, inajenga afya. Kama nilivyosema, Maziwa ni mlo kamili.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mtoto anakuwa na akili, mtoto anakuwa na afya.
Dr. Sofia Mlote, umezungumzia hiyo takwimu na inaonyesha ni watu wanakunywa maziwa pungufu ya asilimia hata 50, kwa sababu kutoka lita 200 na kitu mpaka 40 na kitu, walau tungekuwa 100 ungekuwa sema tumejitahidi.
Tuko chini sana.
Kwa nini watu hawanywi maziwa? Hawapendi ama upatikanaji ama bei ghali? Kwa nini watu hawanywi maziwa?
Sababu kubwa kama nilivyosema, watu wanapuuzia. Wanaona maziwa ni labda mtu ana shida. Yaani kwanza ni kwa watoto, lakini pili ni mpaka mtu awe na shida, yani ana shida fulani ya kutokunywa kula chakula labda ambacho cha kawaida, ndio anasapewe maziwa.
Mpaka daktari aseme.
Lakini kumbe maziwa inatakiwa iwe ni sehemu ya mlo wa kila siku kwa kila mtu. Na hapo ndio tutakuwa tumefanya ile agizo ambalo limeagizwa kwamba tunywe maziwa. Na hata hivyo hatutakiwi kuagizwa, kwa sababu ni sehemu ya mlo kamili wa mwanadamu kunywa maziwa. Lakini sasa kwa vile watu wengi hawajafahamu, na ndio maana wiki hili limewekwa. Na wala hili wiki halijawekwa kwa Tanzania tu, limewekwa kwa dunia nzima. Kwa hiyo ile tarehe 1 ni kuadhimisha unywaji wa maziwa kwa dunia nzima.
Na msikilizaji, umesikia hiyo, unapaswa kunywa maziwa, punguza bia, kunywa maziwa kila siku. Wanafunzi umesema inapendeza zaidi wakipata walau nusu lita kwa siku. Tunao uwezo wa kuzalisha maziwa mengi kiasi hicho ili kila mwanafunzi wa nchi hii apate hiyo nusu lita, daktari?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa nchi yetu kwa kweli nchi hii imebarikiwa. Uwezo wa kuzalisha tunao. Ni kuweka tu mifumo sahihi ya uzalishaji. Kwa sasa hivi tunavyoongea nchini hapa tunazalisha bilioni 2.7 lita za maziwa
Lita. Hiyo ni kwa mwaka mzima.
kwa mwaka mzima.
Mm-hmm.
Bilioni 2.7. Na ndio maana ukigawa kusema yale yote bilioni 2.7 yamenywewa, ndio maana unapata hiyo kama lita 47 mpaka 49 hivi kwa mtu.
Tuyanywe sisi wenyewe. Aha.
Kwa hiyo sasa na uzalishaji nao bado mdogo. Lakini sasa tunafanyaje? Kama bodi tumeanza kuhamasisha kwanza upatikanaji wa ng'ombe bora wa maziwa hapa nchini wawepo. Lakini pili, wale wafugaji waweze wakishapata ng'ombe bora wawezeshwe sasa kufuga kwenye ufugaji wa tija. Ufugaji wa tija maana yake nini? Ufugaji wa tija ni kwamba mtu ajue kanuni za ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, kuanzia malisho, kuwe na malisho bora, lakini kuwe na ng'ombe bora, lakini kuwe na mahali bora ambapo yule ng'ombe anafugwa. Lakini pia akikamua yale maziwa basi yatunzwe kwa kanuni zile ambazo zinatakiwa ili atakapofika mezani yawe bora. Lakini kingine tulichofanya baada ya kuunganisha wafugaji, wapewe mikopo sasa, wawezeshwe kupata hao ng'ombe, wawezeshwe kujenga hayo mabanda. Tumeingia makubaliano na Benki ya Kilimo kwa ajili ya kuwakopesha, kuwapa mitaji wafugaji wawe na ng'ombe bora wa maziwa ili kuongeza. Lakini sio hivyo tu, tumeingia makubaliano na viwanda hivi vya usindikaji. Tuna viwanda karibu 99 hapa nchini vinavyosindika maziwa, lakini vingine ni vidogo vidogo, vikubwa ni kama vitano. Tunacho cha Asas pale ya Iringa, tumeingia makubaliano naye.
Mm-hmm.
Tunacho cha Azam ambacho kiko kule Zanzibar Fumba, lakini tunacho kile cha Milcom kiko hapo Kigamboni. Tunacho kiwanda cha Tanga Fresh pale Tanga.
Ndio.
Viwanda hivi vinazalisha vinasindika maziwa, na sasa hivi vimeshaanza kusindika maziwa ambayo yalikuwa hayasindikwi humu nchini, maziwa tunayoita ya UHT, Ultra Heat Treated Milk. Sasa haya maziwa yanaweza kukaa hata nje ya friji yasiharibike kwa muda.
Mm-hmm.
Kwa hiyo haya maziwa yameanza kuzalishwa nchini, lakini naposema hivi sasa hivi uzalishaji tayari umepanda. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na bilioni 2.4 za maziwa, lakini mwaka huu tunaongelea bilioni 2.7, na nina uhakika kwa mwakani, kwa mikakati ambayo tumeanza kuiweka sisi bodi kwa kushirikiana na wizara, nina uhakika tutapanda. Na sisi lengo letu tunataka tufike angalau Mtanzania aanze sasa kunywa maziwa lita 90 kwa mwaka, badala ya yani tudabo, badala ya hii 47 anywe lita angalau 90 kwa mwaka.
Mm-hmm. Mm.
Kwa mwakani.
Mhm.
Na hii inawezekana kwa sababu kwanza tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 Dr.
Na ndio.
John Pombe Magufuli kwamba tuwe na nchi ya viwanda. Na ndio maana nakwambia sisi tuna viwanda karibu 99 vya usindikaji wa maziwa. Na kati ya hivyo viwanda karibu 14 ni vipya. Tumevihamasisha katika mwaka huu wa fedha vianze viingie usindikaji, vikiwa pamoja na hivi vitano nilivyovisema ambavyo vimeingia kufanya utengenezaji wa UHT ambayo huku nyuma tulikuwa hatuna. Na haya maziwa, kwa sababu sasa utasema yanatoka wapi? Maziwa watu wanaingiza, kwa sababu pia tunasimamia biashara ya maziwa humu nchini na kuhakikisha kwamba kuna mazingira mazuri ya ufanyaji biashara baada ya kufanya utafiti.
Mm. Maziwa haya Daktari Sofia Mlote, ambayo unapendekeza na unatoa hamasa watu wanywe na kuwakumbusha katika wiki hii ya maziwa, ni maziwa yale fresh ama ni mgando? Manake yani mawili tofauti haya. Sasa sijui tunywe yepi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa kweli hapa nahamasisha unywaji wa maziwa yote.
Aha.
Nahamasisha unywaji wa maziwa freshi, nahamasisha unywaji wa mtindi, nahamasisha unywaji wa yogurt.
Mm.
Kwa hiyo mtu anywe hata zile, yani product zile, ale chizi, ule bata, ule siagi.
Mm.
Ninaposema hapa uhamasishaji wa wiki ya maziwa, tunaongelea maziwa na mazao yake. Sasa ndugu mtangazaji, maziwa, nikisema maziwa ndio haya fresh unakunywa, lakini mazao ya maziwa ndio hizo siagi, jibini, ndio nahamasisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ulaji wa mazao ya maziwa na unywaji wa maziwa yenyewe.
Na msikilizaji, ikiwa ndio kwanza unafungua redio yako, hii ni TBC Taifa, nipo na Dr. Sofia Mlote, ni kaimu msajili wa bodi ya maziwa. Tunazungumzia maadhimisho ya wiki ya maziwa. Juzi kabla ya jana nilinunua lita 3 za maziwa ya mgando. Bahati mbaya sijapata hata kikombe kimoja. Wananchi wa familia ile wanaendelea kuwafaidi. Mwenzangu Shafiru Makosa, sina uhakika wewe ni lini mara ya mwisho ulikunywa maziwa? Ikiwa unanisikia, maanake natakiwa walau unywe lita 90 kwa mwaka, na hiyo bado ni pungufu, natakiwa 200 na kitu hivi. Shafiru. Haya, Shafiru atarejea kuja kunijibu swali hilo. Tupate mapumziko kidogo, kisha tarejea kuendelea na mazungumzo na mgeni hapa studio.
Na huu ni wasaa wa maswali ya papo kwa hapo katika mahojiano.
Tumerejea katika kona ya mahojiano, nipo na Dr. Sofia Mlote, ni kaimu msajili wa bodi ya maziwa. Tunazungumzia maadhimisho ya wiki ya maziwa hapa nchini pamoja na uhamasishaji wa watu kunywa maziwa. Sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani na ni mfungo 14 hii leo, bado kuna siku takriban 16 hivi zingine za kufunga, na bila shaka kama unanisikia msikilizaji popote ulipo, basi futari yako unaweza ukaanza na maziwa, glasi moja safi, hata ukinywa mbili hakuna ubaya. Glasi moja safi kabisa ya maziwa, na inasisitizwa na kila kitu katika maziwa. Rafiki yangu Shafiru nilikuwa namuuliza mara yake ya mwisho kunywa maziwa sijui ni lini, kama atakuwa na kumbukumbu njema. Haya, tusonge mbele. Dr. Mlote, tukio hili la maadhimisho ya wiki ya maziwa linatarajiwa kilele kufanyika wapi na ni lini?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Wiki hii ya maadhimisho ya unywaji wa maziwa linatarajiwa kwanza kufanyika mkoa wa Arusha na litafunguliwa rasmi tarehe 28 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mgambo, lakini kilele kitafika tarehe 1 mwezi wa 6 ambao ndio maadhimisho ya unywaji wa maziwa duniani.
Mm.
Na maadhimisho haya mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Johnson Luhaga Mpina.
Mm-hmm.
Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika kuadhimisha.
Kule Arusha kuna kiwanda cha kusindika maziwa.
Kule Arusha kuna viwanda vingi.
Aha.
Kwanza kuna kiwanda hiki cha Galaxy and Beverages ambayo ndio kipya kabisa, kimeanza, ni kizuri na tunampongeza mwekezaji yule, amefanya kazi nzuri, amewekeza hicho kiwanda, ni kati ya viwanda hivyo vipya ambavyo nilikuwa naviongelea.
Lakini
Maanake msikilizaji angetaraji kwamba pengine ingekuwa Tanga ama Iringa walikozoea kunatoka yale maziwa ambayo watu wameyazoea, yapo mengi siku nyingi, lakini kumbe hata Arusha yapo.
ni Arusha yapo ni mengi tu, lakini sasa haya maadhimisho huwa tunafanya ni kama tunazungukia mikoa yote.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo tulishafanya huko Iringa, tulishafanya Njombe, tulifanya Kagera, tumefanya Mara. Kwa hiyo haya maadhimisho ni mara ya 22. Kwa hiyo kila mwaka, na yameanza mwaka 97 mpaka leo, kila mwaka tunaadhimisha.
Aha.
Kwa hiyo tunazunguka katika mikoa yote tukihamasisha unywaji huu wa maziwa.
Mm.
Sasa kwa mwaka huu ni Arusha.
Aha.
Ndio.
Nini kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho?
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kunywa maziwa yaliyosindikwa kwa afya na kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Kwa sababu tunasema ukisindika maziwa ina maana viwanda vitakuwa vingi vitakavyokuwa vinasindika. Kwa hiyo sasa unywe maziwa, ukishakunywa maziwa una create demand. Kwa hiyo na wasindikaji watasindika zaidi na wewe utakunywa maziwa salama, utakuwa na afya na viwanda vyetu vitaongezeka kwa ajili ya uchumi wetu.
Aha, kwa hiyo unamaanisha kwamba kauli mbiu hii ya maziwa yaliyosindikwa kwa afya na uchumi wa viwanda inalenga pia kuhamasisha uanzishwaji ama uhuishwaji wa viwanda ambavyo pengine vilikuwa vimesinzia kipindi cha nyuma.
Kabisa.
Mm.
Tunahamasisha viwanda vihuishwe vilivyokuwa vimesimama na vipya viendelee.
Mm-hmm.
Lakini pia na sisi tunajenga mazingira mazuri kwa wawekezaji waje wawekeze zaidi ili tuweze kujenga nchi yetu.
Sasa Daktari Sofia Mlote, hapo awali ulisema mnafanya jitihada ili kiwango cha uzalishwaji wa maziwa kiongezeke ili watu waweze kutoka kwenye lita zile 40 na kitu tufike 90.
Ndio.
Hamasa hii imewafikia wazalishaji wa maziwa? Manake maziwa hawezi kutengenezwa kutoka kwenye miti, ni lazima yatoke kwa wanyama.
Ni kweli kabisa.
Wale wanaofuga wale mnataka wafuge kwa tija kisasa. Hamasa imewafikia na wanajua kwamba nini mpo.
Kabisa, wanatujua na ndio maana nimekwambia katika kwanza tumeanza katika mikoa. Unapozungumzia kwanza ng'ombe wa maziwa, sana tunalenga sehemu za nyanda za juu kusini.
Mm.
Kwa mfano Iringa, Mbeya, ndio sehemu hizo ambazo ukiongelea maziwa ndio sehemu hizo ambazo ng'ombe wa maziwa wanafanya vizuri. Lakini pia kuna Lushoto, lakini huku maeneo mengine pia tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba hawa ng'ombe wetu wa kienyeji ambao ni Tanzania Shorthorn Zebu tunawaboresha kwa kuwapandisha na madume ya kisasa.
Au wengine wasio maziwa hawa huko kaskazini huko. Mm. Mm.
Kwa sababu huyu ng'ombe wa kienyeji sio kwamba hatoi maziwa, anatoa, lakini tija yake ni ndogo. Tija yake anatoa maziwa kidogo, lita 2.5 ndio ametoa. Sasa lita 2.5 ukilinganisha na inaweza ikamtosha ndama na wewe ukaambulia labda nusu lita.
Pengine zinamtosha ndama tu yule. Mm.
Lakini sasa huyu wa kisasa anaweza kakupa 10 asubuhi, 10 jioni, lita 20.
Mm.
Lakini mara nyingi wengine wanakwenda mpaka 15 asubuhi, 15 jioni, ina maana 30.
Mm.
Sasa kwa ng'ombe mmoja. Sasa hiyo tija inakuwa nzuri. Lakini kwenye nchi za wenzetu kama Israel, ng'ombe mmoja anatoa lita 60.
Mm.
Kwa hiyo sasa inatakiwa kwanza uwe na ng'ombe bora, lakini ng'ombe bora ale malisho bora, akishakula malisho bora akae mahali bora na ufuate kanuni zote za kuzalisha. Sasa tumeanza kuanzia kwamba kwanza tuwe na wafugaji ambao wamekuwa organized. Yani wako kwenye kwa sababu huwezi kupeleka elimu kwa mtu mmoja mmoja. Lazima wakiwa pamoja kwenye vikundi, kwenye ushirika, inakuwa rahisi hata sisi kupeleka elimu, ndio kazi yetu. Lakini pili, kuhakikisha sasa wanapata hao ng'ombe bora. Lakini tatu, kuhakikisha kwamba wanafundishwa namna ya kulima malisho bora. Sasa hivi kuna mpango kabambe wa kuhakikisha wanapewa mbegu za malisho.
Za majani, za nyasi.
Watu walime malisho kama wanavyolima mahindi, kama wanavyolima.
Aha, mimi nilidhani ni kwenda kukata tu nyasi ama tukishavuna mahindi yale mabua unawapa ng'ombe wanakula basi.
Hapana, hapana. Sasa ukiwapa hivyo na ndio maziwa yatakuwa kidogo. Lakini ng'ombe ambaye unataka atoe maziwa, unalima mahindi au unalima malisho majani kama unavyolima mahindi, ili aweze kula chakula ambacho ni kizuri, ili aweze kutoa maziwa mengi na bora.
Mm-hmm. Kuna rafiki yangu anaitwa Joseph Bura, yeye ni anatoka jamii ya wafugaji.
Ndio.
Na hivi majuzi nilikuwa kwao huko anakotokea, sitataja ni wapi, lakini yeye anasema ushirikiano ukoje kati ya bodi na wafugaji ili kuweza kuwasaidia wafugaji kuongeza uzalishaji wa maziwa?
Ndio.
Ushirikiano kati yenu na wafugaji ukoje?
Ushirikiano wetu na wafugaji kwa kweli ni mzuri na ni mkubwa na unatakiwa uongezeke, kwa maana kwamba sisi tunatakiwa tutoe elimu, sisi tunatakiwa tuwe karibu nao, sisi tunatakiwa tuhakikishe kwamba hii tija tunayoimba wanaijua. Na ndio maana nasema tumeanzisha hivi vyama vya wafugaji, lakini pili tunawaunganisha na benki ili wapate mikopo. Lakini tatu, kuwatafutia hao ng'ombe bora waweze kupata hao ng'ombe bora ili waweze kuendelea kufuga.
Na unavyolitazama hili la mikopo, Daktari Mlote, wafugaji wanaweza kukopesheka? Maanake kwenye kilimo wakulima wenzao kidogo kumekuwa kuna kilio, ni kama vile mabenki yanaona ni riski kuwapa fedha watu. Wafugaji wanaweza kupewa fedha kwa ajili ya kwenda kuboresha ufugaji wao.
Ni kweli kabisa hili jambo la kwamba mifugo au kilimo kina riski imekuwa ni muda mrefu sana, na ndio maana sasa ikaanzishwa benki ya kilimo purposely kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Sasa hawa wafugaji, ndio maana sisi wenyewe tumeingia MOU na benki kuhakikisha kwamba hawa wanakopesheka na kwamba sio riski tena, maana anasema ng'ombe ni kiumbe hai. Kwa hiyo leo unaweza kusema na ng'ombe 1000, kesho umeingia ugonjwa huna ng'ombe, na ndio maana sasa anakuwa ni so risk. Lakini sasa tumeingia nao kuwahakikishia kwamba wafugaji watakuwa na elimu bora kuhakikisha watunza wale ng'ombe bora, lakini na mkopo ule wanakatwa jinsi wanavyopeleka maziwa, yale maziwa yale kila anapopeleka maziwa kwenye collection center anakatwa kiasi fulani ambacho tumekubaliana kwamba anarudisha ule mkopo. Kwa hiyo hiyo inakuwa kuna sustainability of some sort na kuna uhakika wa kusema kwamba watarudisha.
Naam, Dkt. Mlote, muda wangu unanikimbia kweli kweli, na pengine nitoe fursa kwako kuweza kutoa neno lako la mwisho. Nini ujumbe wako ama unawaambia nini Watanzania, wito wako kuelekea wiki ya maziwa pamoja na unywaji maziwa kwa ujumla wake?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru kutukaribisha ili tuweze kuongea na umma kuhusu wiki hii ya unywaji maziwa. Niwakaribishe Watanzania wote katika kuadhimisha wiki ya maziwa ambayo itafanyikia kitaifa Arusha, lakini hata mikoani huko tuendelee kukumbuka kwamba wiki hili ni wiki la kunywa maziwa, na nitoe wito kwa kila Mtanzania kunywa glasi moja ya maziwa kila siku kwa afya, maana ukinywa glasi moja ya maziwa utakuwa na afya, utakuwa bora, utachangia vizuri kwenye maendeleo ya nchi yetu na nchi yetu itakuwa na maendeleo. Niwaalike Arusha, kutakuwa na mashindano mbalimbali ya bidhaa za maziwa, lakini pia kutakuwa na mikutano ya wadau wa tasnia maziwa, lakini kutakuwa na kongamano la baraza la maziwa ambalo hili baraza ndio linatoa dira nini kifanyike, tufanye nini ili tasnia ya maziwa isonge mbele. Lakini pia katika wiki hili tutataka kuona teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika katika kuzalisha maziwa, ikiwa pamoja tunaposema ng'ombe bora ni yupi atakuwepo, tunaposema hayo malisho tunayosema yapi yatakuwepo.
Oh, sorry, wamechukua matangazo.